Baka ni mchezaji halali na mchezaji rasmi wa FAR Rabat pale Morocco. Simba Sports Club tumefanya biashara, tumemuuza mchezaji, anakwenda kujaribu bahati yake kunako nchi ya Morocco, na huo umekuwa ni utamaduni wetu Simba Sports Club miaka na mikaka. Mchezaji anapotakiwa kuna klabu kubwa zaidi, Simba Sports Club huwa tunafanya biashara, hasa pale mchezaji atakapoonesha nia na yeye mwenyewe ya kutaka kuondoka klabuni kwetu, basi huwa tunamfungulia milango. Sisi sio wale wa kung'ang'ania mchezaji kama unang'ang'ania ndoa. Sisi ni wale ambao mchezaji akitakiwa mahala na mchezaji mwenyewe akaonyesha nia ya kutaka kuondoka, tunafanya biashara asubuhi tu. Kwa hiyo Henock Inonga Baka mkataba wake ulikuwa unamalizika 2025 kwa maana ya msimu ujao, lakini kwa maslahi mapana ya mchezaji na maslahi ya Simba Sports Club tumeamua kumpiga bei na sasa anakwenda kujaribu maisha yake mengine mapya nchini Morocco. Kuhusiana na Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, nikiri kwamba mpaka muda huu bado sijapata mwongozo mpya kuhusiana na yeye. Taarifa ambayo niko nayo ni kwamba anamaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu, na bado sijaambiwa kama ameongeza mkataba ama hajaongeza mkataba, na sijaambiwa kama tunaendelea naye ama hatutaendelea naye. Hilo ni jambo ambalo ningependa kukuthibitishia ndugu yangu Yusuf Mkule ya kwamba bado sijapewa taarifa rasmi ama taarifa mpya.
Thank you zinaendelea ama namna gani? Maana siku mbili hizi zimepita kavukavu.
Weekend kidogo tulikuwa tunapumzika na mimi nilikuwa nimesafiri nienda zangu Norway kwa ajili ya mapumziko. Nimerejea leo Jumatatu na nimerejea na thank you ya Henock Inonga Baka. Kwa hiyo kesho Mungu akijalia, mipango mingine ya kitaasisi inaendelea. Unajua ndugu yangu Yusuf Mkule, mtusaidie kuwaambia Watanzania kwamba Simba Sports Club tunafanya marekebisho ya kikosi chetu. Tunaondoa wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine tunaamini ya kwamba hawatotusaidia msimu ujao, na kuacha wale ama kusajili wale tunaamini watakuja kuirejesha Simba katika makali yake. Kwa hiyo tunaendelea na ukarabati wa Simba Sports Club.
Yes, ni Ahmed Ally huyo akibainisha kwa uzuri kwelikweli, anasema wanaikarabati Simba Sports Club na wanaondoa wale wote ambao wanaamini kwa msimu wa 24-25 hawatawasaidia. Hii ni kauli ambayo ukitafakari, Hatimu Abdul, inabidi uende nayo hii.
Inabidi tuende nayo wote, mashabiki wa Simba nao waende nayo, waishi nayo, mabango yanapanda na kushuka kila siku. Nafikiri tukija kwenye kesi specifically ya Inonga,
Ndio. Yeah.
nafikiri Inonga hakuwa sawa tena baada ya kurudi kutoka kwenye AFCON.
Yeah.
Yaani Simba walikuwa naye tu kimwili, lakini kiakili Inonga hakuwa pamoja na Simba kabisa. Kwa hiyo nafikiri hichi ambacho kimetokea lilikuwa ni swala la muda, na kama kuna kitu ambacho mashabiki pia wanapaswa kuelewa ni kwamba kwa level pia ya Afrika bado Simba na Yanga ni sehemu ambazo wachezaji wanakuja na kupita vile vile. Yaani ni kama tunasema ni daraja. Kwa hiyo watu wasije wakahisi kwamba labda mchezaji akifika hapa ndo amefika mwisho wa siku. Bado kuna level ambazo mchezaji anakuwa anazitazamia. Nafikiri pengine kilele kwa mchezaji kwa hapa Afrika labda unazungumzia kwenda kucheza katika timu yoyote kaskazini, labda akija mtu kama Ahli, Mamelodi, Esperance, hata Petro Save de Luanda, namna ambavyo wanatengeneza kikosi chao ni sehemu ambazo zina ushawishi zaidi na mwafaka wa mchezaji unaweza pia kuwa ni huko zaidi pengine kuliko kwenye vilabu vyetu. Kwa hiyo bado hapa ni mahala ambapo mchezaji anakuja na kupita, na kama kuna namna ambapo pengine unaweza ukawa na nguvu ya kutaka at least kujaribu kumshawishi mchezaji ambaye ana perform kwenye klabu kama Simba, kwa mfano kama Inonga, nafikiri silaha kubwa ambayo labda wa Simba wangeweza kuwa na at least nafasi ya kuitumia kwa at least kama 30% ni mafanikio ya kitimu. Yaani kama kungekuwa kuna mwafaka wa Simba kufanya vizuri na kwa namna ambavyo Inonga alikuwa na perform, basi kwa at least 30% kungeweza kuwa na mwafaka kwa uongozi wa Simba kujaribu kumshawishi Inonga kwa maana, sikiliza, tunajua wamekuja watu kutoka kaskazini, pengine kunaweza kuwa kuna mwafaka wa wewe kutaka kwenda, lakini hebu angalia kuna mafanikio tumepata, labda kuna na mradi huu kuelekea mbele zaidi kwenye namna ambavyo tunataka tuendelee kufanya vizuri hata katika michuano ya Afrika. Labda hicho ndio kitu ambacho kingekuwa na nafasi ya kujaribu kumshawishi mtu kama Inonga, lakini akitizama amekuwa na mafanikio mengi binafsi, ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, anaamini kwamba labda pengine kwa kiwango ambacho ameonyesha ni muda wa yeye pengine kwenda kutafuta zaidi mafanikio ya kitimu, na huu ndo muda ambao anaonekana yuko katika kilele chake, yuko katika kiwango chake cha juu kabisa cha namna ambavyo anacheza mpira wake kwenye eneo la kujilinda. Kwa hiyo Ameona ni vema yeye aangalie mwafaka kwenda sehemu ambazo, kwanza ukizungumzia ligi ya Morocco ni ligi ambayo ni bora zaidi kuliko ligi yetu. Kwa hiyo maanake anakwenda kwenye ligi ambayo ina ushindani zaidi, anakwenda kwenye timu ambayo ni nzuri zaidi, au inaweza ikawa pia kwenye nafasi ya kufanya vizuri zaidi kwa kipindi cha karibuni, na pengine wana project ambayo ni nzuri zaidi ukiitazama kuliko pengine ile ambayo inaweza ikawa inaandaliwa pale Msimbazi. Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu nyingi ambazo zingemfanya Inonga mwisho wa siku aondoke, na mahala pekee ambapo Simba wangeweza kushikilia zaidi kwa Inonga ni kama kungekuwa kuna mafanikio ya kitimu kwa upande wa Simba ambayo hayajapatikana kwa miaka mitatu ambayo yeye amekuwepo. Kwa hiyo hapo tena inabidi mwisho wa siku muangalie zaidi mustakabali wa mchezaji na nguvu inakuwa iko kwake yeye na wale ambao wanakuwa wanamhitaji zaidi kwa wakati huo.
Binde, ukitazama pia maoni mbalimbali ya mashabiki, mi napenda sana taarifa inapotoka ukipitia zile comment mbalimbali za mashabiki, lakini pia kabla ya Simba yenyewe kutoa taarifa, wakati pia tunaitoa hii taarifa ya Mwamnyeto kwamba hatokuwa sehemu ya kikosi cha Simba kwa msimu wa 24 25, maoni mengi yanakuambia aende, aende, aondoke, tumemchoka. Hii unaitafakari vipi?
Kwa Baka
Kwa Inonga. Mwamnyeto amekaa mdomoni kweli kweli.
Inonga Baka.
Inonga. Ndio.
Ilikuwa ni ishara tosha kwamba hata hao mashabiki tayari wamechoka.
Ndio. Ndio. Yeah.
Unaweza kawa una kiwango kizuri, unaweza kawa una perform vizuri uwanjani, lakini mahusiano yako pia na upatikanaji wako, lakini pia kujitoa kwako, kukiondoka huko watu wanakuwa hawaoni hiyo thamani.
Yeah.
Mimi mwenyewe kuna challenge ninaifanya mtaani ya akatwe au abaki.
Ndio. Ndio.
Watu wote niliowauliza kuhusu Inonga wanataka akatwe. Kwa nini? Kwa sababu ya hivyo ambavyo ameviongea, hatimu tayari msimu huu naona kuna tetesi zilikuja, haumwi lakini anajivunja ili mradi tu asipatikane uwanjani.
Yeah.
Nasikia hizo tabia, inawezekana kuwa anaumwa kweli, lakini kwa sababu ishaanza hizo tabia watu wanaona, ah, bwana hii tabia yake. Kwa hiyo ilifika muda tayari yale mahusiano yake yeye na wanasimba yalikuwa yameshavurugika. Kwa hiyo hata kumwamini pia nayo ilikuwa ngumu, kwa sababu angeweza kucheza mchezo wake wa kawaida na akafanya makosa tu ya kibinadamu ya kawaida, lakini watu wakachukulia kwamba huyu bwana hataki kuwepo hapa, ameamua kutuchomesha ili. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima aondoke aende sehemu nyingine, na hizo tetesi za FAR Rabat zilikuwa ziko muda mrefu, kwamba alishamalizana nao, alishasaini makubaliano ya awali. Kwa hiyo ni vitu ni kuunganisha dots tu na hiki na kinachofika, inaonekana ni kweli yale ambayo yanatokea nyuma yanatokea. Kwa hiyo ni sehemu ya nyakati hizi za usajili. Watu wengine wana force kuondoka, watu wengine wanatamani kubaki, watu wengine hivyo wanataka kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio nyakati zake hizi, lakini kuna kitu kimoja kizuri nimekisikia kutoka Simba, kama ni kweli, nadhani wameanza sasa kwenda katika mwelekeo sahihi.
Ndio.
Yule mwana yule bwana scout Mholanzi yule anaitwa Melsi, ni dada kitu kama hicho, Melsi, naona amepewa nguvu sasa.
Okay.
Kama alivyosema CEO kipindi fulani kwamba atapewa nguvu, kapewa nguvu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye utampeleka mtu Simba atapita kwa yule mwamba, na yule mwamba atafanya research ya kila aina na ndio apitishwe kama.